Husafisha
Imba damu,
damu ya Yesu,
sema damu safisha,
husafisha kabisa.
Ondoa magonjwa,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
husafisha, Imba damu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Haleluya, damu ya Yesu. Nimelemewa na magonjwa, nimelemewa na laana, nimelemewa na shida, itia damu ya Yesu, imba damu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu,
Yesu
husafisha kabisa.
Tumelemewa na laana, umelemewa na matatizo, umelemewa na magonjwa, itia damu ya Yesu, imba damu,
Damu ya Yesu
damu, sema damu,
husafisha kabisa.
Imba damu,
Damu ya Yesu
damu imba damu,
husafisha kabisa.
Umelemewa na laana, umelemewa na magonjwa, umelemewa na umasikini, itia damu ya Yesu, imba damu, damu, sema damu,
Husafisha
safisha
kabisa.
Imba damu,
Damu
damu,
ya Yesu
sema damu,
husafisha kabisa.
Imba damu,
Damu
damu,
ya Yesu
sema damu,
husafisha kabisa.
Imba damu,
Damu
damu,
ya Yesu
yo damu,
husafisha kabisa.
Imba damu,
Damu
damu ya Yesu,
ya Yesu
husafisha,
husafisha kabisa.
Imba damu.
Safisha kabisa, bariki damu, damu, damu ya Yesu, oh, damu tusafisha kabisa, sema damu, damu, damu ya Yesu, Yesu tusafisha kabisa.
Sema, e Mungu Baba, ninapokula mkate na kunywa damu ya Yesu, ninaingia kwenye maagano ya milele kati yangu na Yesu Kristo. Ninapokula kila mashtaka ya shetani na madai ya shetani yanaondolewa juu yangu tangu leo na milele. Ninapomega mkate na kunywa damu ya Yesu, napoingia mwezi wa tatu na wa nne, na chochote nitakapogusa kuanzia leo hii, ninabarikiwa. Na kama kuna mtu alinipeleka kwa mganga, akapeleka kuku akachinja, akapeleka mbuzi, akapeleka ng'ombe, leo hii napokunywa na kula, haya yote yanafutiliwa juu yangu milele katika jina la Yesu. Mikosi, balaa, kuchukiwa, kuonewa, kukataliwa, kandamizaji, kunyanyaswa, kupikwa, kukula chakula kwa ndoto, kufukuzwa na mashetani, kufukuzwa na watu, kuota na ogelea au kupaa, au ndoto za wake wa kiroho au waume wa kiroho au watoto wa kiroho. Ninapokunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu, vyote vinafutika tangu leo na milele katika jina la Yesu. Vinafutika juu yangu tangu leo na milele katika jina la Yesu. Hata kama nimeandikiwa kifo, Ufunuo Yohana 1:18, napokula na kunywa, Yesu alishinda mauti, na yeye ndiye ana ufunguo wa kuzimu na ufunguo wa mauti. Isaya 25 mstari wa 8, napokula na kunywa, Yesu anameza mauti kwa boma langu, kwa nyumba yangu, kwa biashara yangu, kwa kazi yangu, kwa jamii yangu, kwa familia yangu, mimea shambani. Yesu anameza mauti, inaondolewa shambani mwangu, inaondolewa kwenye sitoo yangu, inaondolewa kwenye vifuria, inaondolewa kwenye mwili wangu, inaondolewa kwenye kasi, katika jina la Yesu. Ninapokula kila chochote au maneno ya wanadamu waliongea, wakaandika majina yangu, wakatupa karatasi ndani ya maji, wakaweka ndani ya mto, ndani ya msitu, ndani ya shimo la mti, ndani ya forest, wakasema huyu hatafaulu. Ninapokunywa na kula mwili wa Kristo, vinafutika katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa, vinafutika katika jina la Yesu. Malaika, futeni vifo vya ghafla katika jina la Yesu. Malaika, futeni vifo vya ghafla katika jina la Yesu. Malaika, ondoeni mashetani katikati yetu katika jina la Yesu. Malaika, muko na macho, ondoeni wachawi ambao wamejificha katikati yetu, waondolewe sasa hata milele katika jina la Yesu. Malaika, ingia katikati yetu, fanya sachi ndani ya miili yetu, ondoeni mapepo wanaojificha ndani ya tumbo, wanaojificha kwa miguu, kwa mgongo, tunapokula na kunywa, waondolewe sasa katika jina la Yesu.
Laana iliyojificha. Wagalatia 3:13, Kristo alifanywa laana, alichukua laana. Tunapokula laana ya kutoka kwa mababu na mababu, laana kutoka kwa waganga, laana kutoka kwa wachawi, laana kutoka kwa Lusifa, inafutika katika jina la Yesu. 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 Mikosi, balaa, nukusa, kupigwa katika ulimwengu wa kiroho, kufukuzwa, kuota na kula chakula, kuota na kula nyama, kuota unafanya mapenzi na wake na waume na watoto, kuota umebeba mimba, kuota unafanya harusi, kuota unakula nyama, vinafutika katika jina la Yesu. Vinafutika katika jina la Yesu. Mapepo ambao unafanya mgongo wako kuwa punda wakati umelala, unapoamka asubuhi unasikia mgongo unauma, kumbe ulikuwa takisi. Kuanzia leo hii au utakuwa takisi wa mapepo katika jina la Yesu. Kuota unaamka kichwa kinauma, kumbe usiku walichukua kichwa chako wakaifanya kuwa mpira, wakakupeleka kwenye uwanja, wakacheza na kichwa chako. Leo unapokula kichwa kitakuuma tena katika jina la Yesu. Pressure. Leo unapokula presha iliyosukumiwa ya kipepo, presha ya kipepo ambao umesukumiwa, unapokula na kunywa, presha ondoka kwa jina la Yesu. Presha ondoka katika jina la Yesu. Presha ondoka katika jina la Yesu. Hata kama umeenda hospitalini umeambiwa sukari yako iko juu, haishukingi. Leo unapokula na kunywa, sukari ondoke ndani mwako, iwe kisawasawa yenye Mungu alikuumbiwa, haipunguki, inapunguka na inabaki, haiendi juu, inabaki kile kiwango katika jina la Yesu. Hata kama ulilaaniwa, hata kama ulilaaniwa na mchungaji, nimesimama kwa hii madhabahu, ninatingua laana ya wachungaji. Kama kuna laana yoyote wachungaji walitamka kwako, unapokula damu, unapokula mwili na kunywa damu ya Yesu, hiyo laana tutaibadilisha kuwa baraka kwako katika jina la Yesu. Walisema utaenda mbali, sasa nakuona unaenda mbali. Walisema utafika, sasa unafika. Walisema utanunua shamba, sasa unanunua shamba. Walisema utaolewa, sasa unaolewa. Walisema utapata kazi, sasa unapata kazi. Walisema utapata cheo, sasa unapata cheo. Walisema utapanda ndege, sasa unapanda ndege. Walisema wewe ni masikini, sasa ingia kwa baraka. Unapokula kunywa, roho ya umasikini ondoka katika jina la Yesu. Maroho ya vitina, ya kuvunja upendo na umoja. Tunapokula tunaunganika kwa mwili moja. Maroho ya vitina, uchochezi wa chawi na waganga waliosukuma vitina, ondoka katika jina la Yesu. Tunapokula na kunywa, wachawi serenda, serenda kwa vitu vyetu, serenda kwa mashamba yetu, serenda kwa afya yetu, serenda kwa biashara, serenda kwa biashara, serenda kwa kibali, serenda kwa kibali. Wewe umeiba mali yetu, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa katika jina la Yesu. Zaburi 37:17. Tunapokunywa mikono yao inavunjika, mikono iliyonyoshwa kinyume chako inavunjika katika jina la Yesu Kristo. Ingia kula ukifurahi, maana Yohana 8 unapokula na kunywa, mstari wa 36, Yesu na kuweke uhuru, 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 uhuru katika jina la Yesu. Kwa sababu tumeungana, tumekuwa mwili mmoja. Tunapokula mikosi na balaa ambayo imekuwa ikipigana huduma huu, tunapokula inavunjika katika jina la Yesu. Mikosi na balaa, ukuta na minyororo inakatika, ukuta unaangushwa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 Jinsi vile umekula meza ya Bwana kwa kadiri ya imani yako, na Mungu akutimishie. Kwa kadiri ya imani yako, na Mungu akutimishie. Walio ndani ya madeni wa Korintho wa pili 8:9, Yesu alifanya masikini, na vile umekula na kula, akulipie madeni yote katika jina la Yesu. Akulipie kwa njia yake, akulipie kwa njia yake, akulipie kwa njia yake, akulipie kwa njia yake katika jina la Yesu. Wiki iwe wiki la amani, wiki la ushindi, wiki la furaha. Naweka wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awabariki na muvikusanye vizuri, muvirudishe.